E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mtazamaji wangu, mambo ni mengi kweli kweli, so by the way muda ni mchache, so tunachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kubalance time yako hii hapa ili uweze kupata vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote. Tenga muda wako dakika 2, dakika 3, dakika 4, dakika 5, dakika 6, dakika 7, dakika 8, ili uweze kunisikiliza kwa makini na uweze kupata madini, ili uweze kuangalia kitu gani ambacho naenda kukuambia wewe mtazamaji wangu ambaye haujawahi kusikia sehemu yoyote ile. Hakuna mtu asemjua Juma Jux ambaye alikuwa mpenzi wa Vanessa Mdee, mwanadada ambaye alikuwa katika soko la music. Tunaweza kusema alikuwa nambari 1 East Africa, tunaweza kusema alikuwa nambari 1 Tanzania, tunaweza kusema alikuwa nambari 3 kama si 4 katika Afrika nzima. Hakuna asiyejua balaa la Vanessa Mdee, hakuna asiyemjua Vanessa Mdee kwa kuimba. Ukiangalia katika nyimbo zake zote Kisela, ukiangalia nyimbo zake nyingi sana, yani utakuja kugundua kwamba Vanessa Mdee ni noma sana. Hata nyimbo yake hii ya Sawa ambayo alifanya na Vanny Boy, tuliona balaa lake pale lilikuwa si la kitoto. E bana, sasa nikwambie kitu kimoja, Jux kama Jux, Juma kama Juma, yule bisho ambaye unaweza kuambiwa ni nambari uno, ni nambari 1 Bongo, hakuna bisho zaidi ya Juma Jux. Juma Jux amekuwa akitupia viwalo vya kufa mtu, na ndio maana unaambiwa katika ile ngoma ambayo aliweza kuenda kushuti na Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Sugua, ile ngoma bwana, unaambiwa watu waliweza kufumukana mle, kwa sababu Diamond alikuwa anajua kabisa mtu anaenda kukutana naye ni Juma Jux, na Juma Jux unajua kabisa hanaga balaa dogo. Juma Jux kwenye kuvaa bana ni mnoma sana, hivyo kila mmoja aliweza kumhofia Juma Jux pindi tu pale ambapo atakwenda kufanya kideo na Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz akapata hasira na akapata nanili mawazo mengi sana kwamba akikutana Juma Jux itakuwaje. Kwa hiyo akajishuti, akajipanga, akaona kabisa hapa naenda kukutana na Mnyamwezi, kwa hiyo nikileta masiala tu lazima nitafunikwa. Lakini tuliona Diamond Platnumz always hela, ukiamua kutaka tu uwe vile unakuwa. E bana, Diamond Platnumz aliweza kwenda na pamba moja kali sana, ambapo bado still tuliona kabisa Juma Jux ndio always yeye kama yeye anashine katika uvaaji. So Juma Jux bana amekuwa akipata sifa hizo hapo, lakini bana hilo sio ambalo limenileta hapa. Hilo lililoleta hapa ni kuhusiana na Juma Jux kumkubali sana Tanasha Donna Oketch katika uimbaji wake. Anakuambia kwamba Juma Jux, Tanasha Donna Oketch amekuwa msanii wa hivi karibuni, kwa sababu unaambiwa Tanasha Donna Oketch 3 years ago ndipo ambapo alianza kujikita katika music, lakini this time ndio ambapo ameamua kufanya seriously. Lakini watu wengi wamekuwa wakimkubali sana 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 kutokana na uimbaji wake, kutokana na style yake, kutokana na vile ambavyo anajivyojituma katika kazi zake. Kwa hiyo watu wengi wamekuta wakiwa shabiki yake nambari 1, na shabiki nambari 1 ambaye hapa namzungumzia ni Juma Jux. Basi Jux amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anasema uimbaji wake, kusema za ukweli, hajawahi kuona uimbaji kama ule pale. Kwa hiyo ana kila sababu ya yeye kama yeye kuweza kumpa shout out Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ana kila sifa, ana kila sababu ya yeye kama yeye Juma Jux kuweza kumpongeza, lakini pia kumsifia, kwa sababu yeye kama yeye hawezi kusubiria ampongeze mtu pindi ambapo atakuwa amefariki, au ampongeze mtu wakati ule ambao makali yake yamezidi kuisha, na ndipo akaanza kumwambia Tanasha Donna alikuwa mkali hivi na hivi na hivi. Bana, ukiamua kumsifia mtu msifie katika ule wakati husika. Watu wengi wamekuwa wanafiki wakiwasifia watu pale ambapo wanapata matatizo, wakiwasifia watu pale ambapo wao wameweza kustak, lakini Juma Jux akasema unafiki huo hautaki. Ameweza kuonekana kabisa akimsifia Tanasha Donna Oketch wazi wazi na kusema kwake Tanasha Donna Oketch ni mkali kuliko hata Vanessa Mdee, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana, na watu wakasema kwamba inawezekana.
Juma Jux anampondea Vanessa Mdee tu ni kwa sababu sasa hivi hayupo naye kimapenzi, lakini watu wakasema kwamba na wakaendelea kusema kwamba hilo si kweli. Ubora wa Tanasha Donna Oketch unaonekana sasa hivi, lakini ubora wa Vanessa Mdee ulionekana way back. Kwa hiyo ni sawa kabisa Juma Jux akimsifia Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ndio msanii ambaye sasa hivi yupo katika rotation ambazo tunamuona kabisa akiwa na bang, akiwa anafanya vitu vikubwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni msanii ambaye kusema za kweli amekuwa akikubalika na watu wengi, amekuwa akipendwa na watu wengi, kila mmoja akiwa anampenda na anamkubali sana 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 Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hiki hapa kilikuwa sahihi kabisa kwa Juma Jux kuweza kumsifia wazi wazi Tanasha Donna Oketch, na yeye ni mapenzi yake. Kwa hiyo huwezi kumzuia eti kwa nini Juma Jux aseme kwamba anamkubali sana Tanasha Donna Oketch kuliko Vanessa Mdee. Hayo ni mapenzi yake na mtu yoyote anaweza kuongea chochote katika mapenzi yake au katika upendaji wake. Kwa hiyo kila mmoja ana kila sababu ya kuongea chochote kile ambapo kinapotokea ama kinavyo happen. Kwa hiyo hakuna kosa lolote lile kwa Juma Jux kumzungumzia vizuri Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hata hivyo anastahili kusifiwa na kila mmoja, kila mtu ambaye anajielewa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ana sifa kubwa na kila mmoja akimuona kama vile ni mwanamke ambaye ni ngumu sana kwa mtu yoyote kuakti kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ana akti. Tanasha Donna Oketch akionekana kama maji ya mtungini, aliyetulia kabisa, lakini ambaye hana mapepe. Hivyo sifa nyingi sana zikimwendea kwake na kila mmoja akimuona yule kama ni queen, Lil Queen, lakini pia ni smart queen, lakini pia ni queen ambaye kusema za ukweli anapendwa sana na mastaa wengi. Tumeona mastaa wengi wameweza kumsemea mazuri sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu tunamuona kabisa ni fresh girl, ni msichana ambaye kusema za ukweli hana skendo hata kidogo. Hauwezi kumkuta Tanasha Donna Oketch mtu amemzungumzia ujinga ujinga. At the end of the day utamwona Tanasha Donna Oketch akiwa msichana ambaye ni makini, akiwa msichana ambaye siku zote akiwa anafanya kazi zake na kuhakikisha kabisa anamlea mtoto wake kwa hali yoyote ile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tumemwona akikumbwa na mambo mengi, akikumbwa na matatizo mengi ambayo watu wengi wakiona inawezekana haya yote anamtokea kwa sababu anakosa support kutokana na mme wake wa kitambo ambayo tunaweza kusema baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kusema za ukweli bana, asikwambie mtu babu, Juma Jux amekuwa akiwagea wakati mgumu mashabiki wa Vanessa Mdee kwamba alikuwa na maana gani kumsifia Tanasha Donna Oketch kuliko Vanessa Mdee. Nina uhakika kabisa utakuwa na maoni mengi sana, unaweza kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.